Jiji la mahaba. Leo hii tunakwenda kushuhudia mchezo African dhidi ya FC kwenye michuano ya Ngao ya Jamii. Wiki nzima CFM tutakuwa huku kukuletea updates zote zinazohusiana na michuano hii kutokea hapa kwenye dimba la Mkwakwani. Leo hii kuna updates za mechi kati ya Yanga dhidi ya Azam, na usikae mbali na channel yako, tutakuletea kila kitu kinachotokea kutoka hapa kwenye dimba la Mkwakwani. Utakuwa na mimi Muharram Amil Manchiko kutokea CFM Dodoma. Bwana, kutoka Dar es Salaam mpaka jijini Tanga ukiwa na tabasamu la kutosha. Hii inamaanisha nini kwako Godi Yanga?
Langu la kwanza la msimu, kwa hiyo lazima tabasamu liwe kubwa. Unajua tangu ilipoanzishwa mwaka 2005 mpaka leo hii Young Africans haijai kubadilishwa nembo, Young Africans haijai kubadilishwa jina, ibaki kuwa Young Africans. Wenzetu hao wengine ndio wananengeneka na ndio maana unaona timu zao zinaweza zikabadilika, lakini sisi hatujawahi kubadilisha. Kwa hiyo timu yetu iko vile vile. Last season ule uliouona moto ambao tulimpelekea mpinzani, tuliwapelekea Azam FC, ndio moto ambao tutawapelekea msimu huu. Msimu huu timu imeboreshwa zaidi, sio kwamba labda kwa sababu last season tulikuwa na kina Fiston Kalala Mayele, tulikuwa na kina Juma Shaban Soda Bemba, lakini namna ambavyo timu imeboreshwa msimu huu ina maana timu imeongezwa ubora. Kwa hiyo tutakachokifanya ni mwendelezo, na ndio maana umeona tunaanza pale ambapo tulikuwa tumeishia. Tuliishia jijini Tanga tukimaliza msimu tukicheza mechi na Azam, na tuanzia jijini Tanga tukiwa tuna mechi na, kwa hiyo msimu unaanza pale tulikuwa tumeishia, na kwetu kwa msimu ulioisha tuliishia pazuri, tulikuwa mabingwa wa makombe yote na tulikuwa wana CAF finalist, na msimu huu tunahitaji kufanya kudominate yale makombe, kuchukua yale makombe tena kwa msimu mwingine, na kwa ubora ambao tumeuongeza kwenye timu yetu kwa msimu huu, sioni kikosi chochote kwenye ligi hii, yani kwa sasa hivi wako tusumbua. Yani mtu ambaye ataondoka sasa hivi atakula chuma mbili ndio chuma chache. Yani hizo, yani hata huyo Azam leo atanengeneka, atakula goli mbili goli tatu, ataondoka. Ninyi wote mtashangaa na mtajiuliza kwa nini Yanga ilikuwa izungumzwi kwenye ubora huu ambao mtakuja kuuona leo. Surprise ni kubwa sana. Miguel Gamondi, kocha wa Kiargentina, pira lile la Kiargentina, usifananishe na hii mipira ya kuigiza igiza ya kina Ottoman sio nini. Kuna pira lile lenyewe, pira World Cup, pira mabingwa wa dunia, si unalijua vizuri, pira Lionel Messi, pira Diego Maradona, lile pira ambalo wanalipiga wale watu wazito, ndio pira litakalopigwa leo Mkwakwani.
Kuna watu ndio. Baadhi ya picha zinazosambaa sana mtandaoni sasa hivi ni za Faisal Salum, watu wakimuonyesha bwana anatabasamu kubwa, anaonekana kama mchezo anautaka hivi. Kibinafsi wewe huhofii uwepo wa Faisal Salum leo?
Wala sio fi, kwa sababu Faisal ni mchezaji kama wachezaji wengine, na tushakutana na ma midfield ambao wana uwezo mkubwa kuliko Faisal. Yani unacheza CAF finalist mpaka finali, unajua tunakutana na midfield ghali kiasi gani. Unakutana na midfield ametoka Huddersfield, midfield ametoka Benfica, wamesajiliwa na zile timu kule Farabat ya Al Ahly nani, tunacheza nao na wanapoteana kwa Babu Kaju. Yani Babu Kaju ndio mchezaji bora kuwahi kutokea kwenye eneo la midfield kwenye ardhi ya Tanzania. Yani hiyo kwa upande wangu mimi nakupa 100%, kwa sababu Babu Kaju uwezo huu anauonyesha kwenye mashindano makubwa kiasi kwamba hata Faisal alikuwepo kwenye hayo mashindano hakuonyesha hiyo quality. Quality ambayo ameionyesha Babu Kaju kwenye mchezo wa finali, quality ambayo ameionyesha Babu Kaju kwenye mchezo labda tuzungumzie zile nusu finali, mechi zote za Kiarabu ambazo tulikuwa tunacheza dhidi ya midfield wa Kiarabu, Babu Kaju alikuwa anaonyesha uwezo mkubwa sana. Mudathir Yahya basi, Khalid Aucho. Unazungumzia tuna kiungo sasa hivi mchezaji bora wa ligi kuu ya Ivory Coast, Zizou Pacome, midfield bora kabisa wa ligi ya Ivory Coast, mchezaji bora wa ASEC Mimosas. Nataka kumkompea na Toto kweli? Sio sawa, sio haki. Labda kwa sababu wachambuzi wetu hawakuwazungumza wachezaji hao kwa ukubwa, ila kwa sababu tunajua quality walionayo. Mtashuhudia leo makubwa hapa na mtamuona mtoto wenu akiwa anapoteana kiwanjani.
Anayechukua nafasi ya Fiston Mayele, Kone Kone vipi?
Ni yule ni striker wa magoli. Mimi niliwaambia watu kwamba Kuna type ya mastriker. Unajua unapomuona Fiston Kalala Mayele, sio lazima ukitafuta mshambuliaji umpate kama Fiston Kalala Mayele. Unatakiwa upate mshambuliaji anayefunga. Bas, hicho ndio muhimu. Striker ambaye anakuja pale kwa ajili ya kuscore tu. Konkon mimi namcompare na mastriker ambao wanaweka kambani kama kina Hamis Tabu, namfananisha na kina Meddie Kagere ambao wao kazi yao ni kufunga. Yaani ukikaa vibaya yeye msimu anamaliza na goli 30, goli 35. Yaani kwa takwimu mshambuliaji akifunga hata goli 20 kwa msimu kwa ligi yetu ya Tanzania na mashindano ya kimataifa, ukichanganya akifunga goli 30 tayari amefanikiwa. Umemwona Fiston Mayele kachanganya goli zake kwa msimu mmoja kapata goli zaidi ya 30. Kwa hiyo kwake alikuwa tayari amefanikiwa. Na kwa Hafidh Konkon ana uwezo kuscore hadi hat-trick kwenye mechi moja. Yaani kwenye msimu mzima anapiga hat-trick 4-5. Kwa hiyo sisi tumenunua magoli na yale magoli yatakuja kuonekana kwenye ligi kuu Tanzania bara.
Kuna yule striker wa Azam yule ana mwili mkubwa hivi, wanasema bwana anakuja kuwasumbua sana msimu ujao ukianza.
Kaka yule ni kama Molinga, yule ni kama Lukaku. Na wenyewe wanamuita Lukaku. Yaani sio kama hilo jina mnalijua alikotoka huko. Wanamuita Romelu Lukaku. Romelu Lukaku huko aliko huko timu za Ulaya tu kuna sehemu akitaka kusajiliwa watu wanaandamana. Hawataki asajiliwe kwenye timu zao. Sasa hawa Azam FC sijui ameponzwa na nini. Mimi nimewashangaa juzi wamemwacha Issa Ndala, wanaenda kuokoteza Bangala. Nimewashangaa.
Na Bangala wamemwokoa.
Si ndio wanaenda wananunua, yani mchezaji ambaye tayari amekosa nafasi kwenye kikosi cha Young Africans. Wao wanaenda wanamchukua, wanamfukuza Issa Ndala midfield kweli kweli, ambayo kama wangemwachia mapema sisi tungewaonyesha umuhimu wa kumtumia Issa Ndala. Issa Ndala ni kiungo kweli kweli, kati moja kati ya midfield za chini ambazo zilikuja za kigeni. Issa Ndala ni kiungo ambaye hata madunduka hawana. Yaani kama Azamu angemwacha mapema, sasa hizo angemshuhudia kwenye timu zingine na angewakomesha Issa Ndala.
Simba kuna ngoma pale.
Ngoma ile shatoboka ndugu yangu. Yaani yule ngoma kwa namna ambavyo miguu yake ilivyo na chuma, akipita karibu na sumaku ananasa. Sio kama unalijua hii.
Unamaanisha nini mtu
Mchezaji ana injury kubwa, yani ana injury nyingi za kutosha.
Pancha.
Uwezo anao, lakini pancha alionayo hawezi kwenye ligi ya Tanzania. Ligi ya Tanzania ni ligi ngumu kweli kweli. Asikwambie mtu kuna wachezaji hawaogopi kupata red card kukaa nje mechi mbili kwa sababu hataki kuletewa dharau. Kwa hiyo atakutana na hizo shughuli, atakutana na shughuli za kina Juma Saidi Nyuso. Tutamkuta tu trip Muhimbili, trip Mloganzila, trip Muhimbili, trip Mloganzila.
Kwa godi ngoma, Bangala pamoja na Ndala unaondoka.
Ndala. Issa Ndala. Midfield fulani hivi na utege midfield ya chini inajua kuzima. Wewe umewahi kumuona John Mikel Obi
Yeah.
acheza Chelsea? Issa Ndala ni kama John Mikel Obi. Issa Ndala ni kama Sergio Busquets. Issa Ndala anafanana na Michael Essien. Issa Ndala ni, sikwambie mtu, Issa Ndala ana uwezo wa kutuliza pressure ya mabeki wake, ana uwezo wa kusogeza yani long balls kamili na kupiga pasi ambazo zenye tunasema penetration pasi, zile pasi za kupenyeza. Lakini nakupa utofauti. Ngoma alikuwa mchezaji mzuri sana nyakati zilizopita akiwa anacheza AS Vita. Alikuwa mzuri akicheza Esperance de Tunis. Baada ya injury sio mchezaji mzuri kwa sababu hawezi kucheza mechi hata mechi 15 kwa mchezaji kucheza mechi kwa. Mimi nakutajia, wewe umemwona Peter Banda msimu uliopita. Mchezaji mzuri kabisa. Lakini kwa madunduka ameshindwa kuwasaidia kwa sababu gani? Kacheza mechi chache. Mechi nyingi alikuwa anatumikia akiwa Muhimbili na Mloganzila. Ndivyo ambavyo itakuwa kwa Ngoma. Kwa hiyo the same Ngoma sio, yani ni mchezaji alikuwa mzuri, lakini kwa sasa hawezi kucheza hizo mechi, na kwa ushindani wa ligi yetu ina maana Ngoma anaenda kuwa na tripu za kwenda Amana, Muhimbili hivyo tu.
Kuliko kucheza uwanjani.
Na nikija kwenye midfield ya Yannick Bangala. Bangala ni mchezaji mzuri, lakini ni mchezaji ambaye naweza nikasema ana matakwa yake binafsi ambayo kwa mchezaji principle za kimchezaji, yani tunasema discipline, nidhamu ni ndogo. Kwa hiyo Young Africans kama tumeshindwana naye kwa sababu hiyo, hata wao Azam hawataivana naye kwa sababu Hakuna timu nchi ina posho nzuri kama Young Africans. Hakuna timu nchi yenye malipo nzuri kutoka kwa tajiri kama Young Africans. Hakuna timu nchi ambao mashabiki wana uwezo wa kukuwekea favor mashabiki kama mashabiki na ukaishi vizuri kama Young Africans. Kwa hiyo unapoondoka Yanga kwa tatizo la kifedha alafu ukategemea kwenda Azam, muulizeni Obrey Chona Chirwa. Yule unamjua Obrey Chirwa? Alicheza Yanga kuuza tikiti, tukamuondoa akaenda Azam. Alipokutana na Azam, na hiyo Yanga unazungumza sio hii Yanga ambayo ilikuwa na Ghalib Said Mohamed. Chirwa alicheza Yanga ambayo yani tunasema kocha ndo kidogo alikuwa analipa dusko dusko, lakini Chirwa alikuwa anapata marupurupu kutoka kwa wanachama. Alipoenda Azam alikosa hata yale marupurupu, akawa anakula mshahara, akakumbuka kwamba kumbe marupurupu ni bora kuliko mshahara. Yatamkuta yani Kilitombo Bangala.
Tumalize na hii bwana. Yanga tufanye ndo ashaingia finali.
Sio tufanye Yanga tayari
Finali. Sasa kati ya Simba au Singida tukupe chance kuichagua timu moja ingie finali.
na wataka madunduka kwa hali na mali,
Acha bwana.
ili niwaonyeshe usajili waliofanya pale ulikuwa na udanganyifu wa washabiki. Ule ulikuwa ni wa kuwaridhisha mashabiki, sio usajili kwa ajili ya timu kutafuta makombe. Timu ya kutafuta makombe inaenda kutafuta mchezaji kama Maxi Nzengeli, inaenda kutafuta mchezaji kama Hafidhi Konkon, inaenda kutafuta mchezaji kama Skudu Makudubela Mwanuka, inaenda kutafuta mchezaji kama Zizou Pacome.
Sio kinaonana hao.
Huwezi kwenda kumtafuta Onana ukawa unataka kombe. Huwezi. Onana ni mchezaji wa kuja kushika nywele, kubadilisha, kuzifunga huku, kujifutafuta jasho.
Miquissone je.
Kibonge unaenda kumleta mtu ana kilo yani ana kilo zaidi ya 105. Mchezaji mpira 105.
Chamalon pale nyuma.
Bado ukuta eti ule ndo anauita ukuta wa Yeruka ule. Ule. Subiri ukutane na Kennedy Musonda pale ndo mjue wale wachezaji ni takataka za kiasi gani.
Shukrani bwana.
Kila la heri.